Wewe utakuwa unaangalia nafasi yako ilipo, lakini pia kumbuka, Mungu anaweza kukuinua na kukuweka kwenye nafasi yoyote anayoitaka. Na hilo nalo tutaliangalia siku za mbele kidogo, viongozi wanatoka wapi. Na leo ninataka nizungumze tu kuhusiana na hitaji la viongozi na viongozi hao wa kibiblia. Na wakati mwingine Mungu akitupa neema tutaangalia uongozi ni kitu gani hasa. Tumejifunza siku zilizopita, leo tunaendelea tena hivyo. Sasa naomba tuangalie tu uongozi wa kibiblia. Na hapa nianze kwa kusema kwa nini tunahitaji viongozi au umuhimu wa uongozi. Umuhimu wa uongozi. Kwanza, viongozi wanahitajika kwa sababu tu kuwa Mungu anataka kufanya kazi na watu. Na Mungu anapotaka kufanya kazi na watu hutafuta mtu. Mungu atusaidie. Mtu atakayebeba maono yake Mungu kwa ajili ya kundi husika. Kila mahali tutakapokuwepo kunakuwa na kundi husika ambalo Mungu ameona hilo liwe na mtu atakayesimama kwa niaba yake kuyapeleka yale maono ili kazi ile ambayo Mungu ametuitia iweze kutendeka. Sasa hawa viongozi wanahitaji kuandaliwa, wanahitaji kuwezeshwa, wanahitaji kupewa maelekezo ya kazi zao. Lakini tunasoma katika Biblia tangu zamani, Mungu kabla ya kumweka mtu kwenye nafasi aliita kwanza. Alipoita akatoa maelekezo, alafu baadaye anatoa wajibu wa kufanya. Mungu atusaidie. Sisi tunahitaji pia tuweze kujua. Tumeona jambo la kwanza kwamba kuna hitaji la kuwa na hao viongozi. Sasa viongozi wenyewe wakiwepo katika kundi lolote, mimi ninashukuru Mungu kwamba hapa sijui kama imewahi kutokea siku zilizopita kabla yangu, lakini kwa wakati huu sijaliona. Viongozi wakiwepo mahali wana uwezo wa kujenga au kulivunja shirika au kanisa, ikiwa tu wamejengwa wao katika mtindo fulani. Sasa kundi lolote linategemea kiongozi aliyoko. Mungu atusaidie. Hapa tumekusanyika kwa sababu CS wameona maono. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wameona maono na ni viongozi wameona kwamba ni vizuri tukawa na wakati wa kukaa pamoja na Mungu wetu. Sasa kwa kuwa wameona ni vizuri tuwe na siku 21 za kukaa pamoja na Mungu wetu, hao viongozi wametushirikisha yale maono na sisi tumekubaliana nao ya kwamba ni wakati wa kukaa pamoja na Bwana. Wamesoma Mungu anataka twende upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi, kiongozi yeyote anaweza kusababisha kundi analoliongoza likayumba, likapotea na lisiwepo, au likajengeka na kuimarika na kuendelea mbele. Na viongozi wenyewe huwa wanaweza kuendeleza au kuharibu jambo. Kuna wakati kiongozi anaweza akasababisha jambo likaendelea mbele au jambo likafia hapo. Mnaweza mkaanzisha moto huu wa maombi namna hii, lakini ukashangaa baada ya siku chache imepotea, jambo hilo halipo tena. Tatizo ni nini? Sio wafuasi, tatizo sio washirika, tatizo huwa linakuwa kwenye uongozi. Mungu atusaidie. Maana chochote, John Maxwell anasema chochote kinaweza kuinuka au kuanguka kutegemeana na uongozi uliopo. Mungu atusaidie. Sasa viongozi wao wanaweza wakaelekeza au wakaliendeleza au wakaliharibu jambo, wakalifanya jambo likafa. Naweza kuanza jambo zuri sana. Na hapa niseme kuwa na maono ni jambo moja, lakini kuyaendeleza maono ni jambo jingine. Kuwa na maono ni jambo moja, ila kuyaendeleza hayo maono ni jambo jingine, kwa sababu inategemea ni nani amekaa hapo kwenye hiyo nafasi au kwenye hicho kiti. Je, ana uwezo wa kutuvuta kwenda mbele au anataka tuvute kurudi nyuma? Na hivyo itategemea kiongozi. Lakini pia viongozi huwa wanavuvia au huwa wanakanyaga kusudi la Mungu. Kuna wakati Mungu analeta kusudi lake kwa watu, lakini kama kiongozi aliyeko hapo juu atalikanyaga lile kusudi la Mungu asilipeleke linavyotakiwa kuwa. Sisi wote tutajikuta hakuna tunachoivisha. Tutakuwa na mipango mingi, tutakuwa na vitu vingi ambavyo tumevifikiria, mawazo mengi sana, lakini hatufikii malengo kwa sababu mtu aliyoko ni wa kukanyaga maono na sio wa kuendeleza maono. Kwa sababu hiyo, umeona ni vizuri tukaelewa yeyote miongoni mwetu Mungu atakapomuinua kuwa kiongozi kwa nafasi yoyote ile, basi ajue anao wajibu wa kuyaendeleza maono na sio kuyakanyaga maono. Ajue anao wajibu wa kuendeleza mambo na sio kuyadidimiza hayo mambo. Ajue anao wajibu wa kujenga kundi na shirika analolipewa na sio wajibu wa kulivuruga na kulivunja hilo kundi. Sasa viongozi wanaweza kuchochea au kuhamasisha au kukwamisha na kudhoofisha umoja katikati ya kundi. Kiongozi akisimama kwenye kundi halafu akawa ana mtindo fulani wa uongozi. Kumbuka kila mtindo wa uongozi utakuwa na wafuasi. Lazima kutakuwa na watu wanapenda mtindo huu, kuna watu wanapenda mtindo huu. Lakini kiongozi unapokuwa umepewa nafasi ya kusimama, unatakiwa ujue makundi yote ni ya kwako. Mungu atusaidie. Watu wote walioko pale kwenye kundi husika ni wa kwako. Na kwa sababu ni wa kwako, sasa wanaweza kuwa na mawazo tofauti na yale unayoyawaza, lakini Mungu kusudi lake lazima litimie kwa wakati aliokusudia. Leo nimesema nataka nizungumze tu kuhusiana na uongozi wa kibibilia. Viongozi wenyewe huwa wanaonyesha njia ya kupita. Viongozi wanaonyesha njia ya kupita au wana uwezo wa kupoteza njia ya watu kupita. Inategemea macho yake anaona nini. Sasa tunatamani Mungu katika wakati huu tunapoendelea na maombi haya, tunatamani Mungu atusaidie tuwe na macho ya kuona kile Mungu anataka kwa sasa kiweze kwenda. Agenda ya Mungu iliyoko mezani sasa hivi ni nini? Mungu atusaidie. Ili kila ninaposimama kwenye nafasi yoyote ya maongozi nisimame sawasawa na agenda ya Mungu iliyoko kwenye meza kwa wakati husika. Kama tusipojua Mungu anataka nini kwa wakati husika, tunaweza kujikuta tunakwenda nje ya yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kwenda nayo. Kuna nafasi kubwa tatu za kiongozi. Nafasi kubwa tatu ambazo kiongozi anatakiwa achukue. Sasa mimi nazungumza uongozi wa jumla. Hapa nazungumza kwa jumla. Kumbuka nimesema tunaendelea na tutakuwa na mgawanyiko wa madarasa kulingana na aina ya uongozi watu walionayo. Wazee wa kanisa watalazimika wakae peke yao, watalazimika mashemasi wakae peke yao tuzungumze nao, watalazimika viongozi wa idara wakae peke yao tuzungumze nao, lakini kuna jumla ya kila mmoja kama mshirika kuelewa kuhusiana na uongozi. Sasa kiongozi ana nafasi kubwa tatu. Nafasi ya kwanza ya kiongozi ni kuwa mbele ya watu. Mungu atusaidie. Lazima kiongozi atangulie. Anaposema tunahitaji tufanye jambo fulani, tumuone yeye kwanza akifanya. Mungu anafanya hivyo kama kiongozi. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu kama kiongozi wa taifa anaonyesha namna ambavyo kiongozi anaweza akakaa kwenye nafasi hizo tatu. Wakati wana wa Israeli wanaondoka, cha kwanza alichokifanya aliwatangulia mbele yao ili waone njia ya kupita kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Hivyo wana wa Israeli hawakupotea kwa kwenda, hawakuweza kupotea ni wapi twende. Walielewa njia ya kupita kwa sababu Mungu amewatangulia kama kiongozi wao. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Nafasi ya pili ya kiongozi ni kuwa katikati ya watu. Kwanza amekuwa mbele ya watu ili watu waone njia. Anakuwa katikati ya watu kwa sababu anatakiwa akiwa hapo katikati ya watu, watu waone kwa vitendo Au ashiriki pamoja nao kutenda sawasawa na kile alichowaelekeza kutenda. Mungu atusaidie. Kwa hiyo yeye anakuwepo hapo, anatenda pamoja nao wanaotenda, anatembea pamoja nao wanaotembea, anawaelekeza kwa vitendo namna ya kufanya, namna ya kukanyaga, namna ya kuenenda. Hivyo ni nafasi ya pili, yupo katikati yao, miongoni mwao. Na huo huwa mara nyingi ni wakati ambapo watu wanakuwa wote wanahusika kwa wakati mmoja. Lakini nafasi ya tatu ya kiongozi yoyote ni kuwa nyuma ya watu. Mungu atusaidie. Anakuwa nyuma ya watu ili kutazama wanachofanya. Nimewaelekeza cha kufanya, nimewaonyesha njia ya kupita, nimekwenda pamoja na ninyi kuwaonyesha namna ya kukanyaga, lakini sasa ninakuwa nyuma ya watu hawa ili kuweza kujua wanaenenda kama nilivyosema. Na je, mimi ninapokuwa sipo, kazi ile niliyoianza inakufa au inaendelea? Maana yake ni hii, ni wakati sasa wa kiongozi kujitathmini na kuona lile nililoliagiza, lile nililolisema, lile nililowaonyesha watu kulifanya, ndivyo wanavyofanya au la. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kiongozi anaweza kuonyesha njia au kiongozi anaweza akapoteza njia, watu wakashindwa kwa kweli. Mimi ninapoona idara yoyote haiendi mbele, sioni tatizo kwa wafuasi, naona tatizo kwa viongozi. Mungu atusaidie. Ninapoona taasisi kama hii au kanisa kama hili haliendi mbele, sioni tatizo kwa washirika, naona tatizo kwangu mimi mchungaji na wachungaji wenzangu. Kuna mahali kuna jambo halijakaa sawa. Na Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Sasa naomba kwa jioni hii niwe na andiko moja tu, alafu tutaendelea na madarasa ya wakati ujao. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna vitu ambavyo kiongozi lazima avifanye. Huyu kiongozi ni lazima awe navyo, ni lazima avijue, ni lazima avielewe. Jambo la kwanza linapatikana hapo, na jambo la pili na jambo la tatu tutaiona hapo. Sasa anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ninaloliona hapa, kiongozi ni lazima kwanza awe ameachana na mifumo aliyoizoea ambayo ni kawaida ya watu kuishi. Lazima aondoke kwenye hatua ya kawaida. Sijui ninaeleweka. Mungu anamtenga Ibrahimu, anamwambia toka wewe katika nchi ya baba yako. Anataka kusema toka kwenye mifumo uliyoizoea. Mungu atusaidie. Kiongozi asiyeweza kutoka kwenye mifumo aliyoizoea hawezi kulitoa kanisa au kutoa kundi kutoka kwenye mifumo walioizoea. Ni lazima kwanza kiongozi atoke ndipo aweze kuwatoa wengine. Kuna kanuni moja ya uongozi inasema hivi, huwezi kuwavuta watu mpaka au kuwavuta watu wakapitiliza pale ulipo wewe, ila utawavuta watu wafike pale ulipo wewe. Sasa kama mimi sijatoka, siwezi kuwafanya watu watoke pale walipotakiwa kutoka. Kwa hiyo watu watabakia kuwa na fikra zile zile, mawazo yale yale, nia ile ile, utendaji wao kwa namna ile ile, na kujitoa kwako kwa namna ile ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaona mtu akiwa ametoka. Kiongozi asipotoka kwenye mawazo au mafikirio yale ya zamani, anaweza akasababisha watu wakabakia katika hali ile ile. Ndiyo maana Mungu anamwambia Abraham, anasema toka katika nyumba ya baba yako, toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika jamaa zako, toka wewe katika anasema toka katika nchi yako, katika jamaa zako, katika nyumba ya baba yako. Hivi vyote anataka aseme uondoke katika mifumo ambayo Inawezekana nchi yako inaitumia katika swala zima la kusimama na kuongoza watu. Mungu atusaidie. Lakini pia anasema ondoka katika utamaduni wako uliozoea. Jamaa zako wana mifumo yao ya namna ya kuendesha mambo. Sasa kuna vitu ambavyo sisi huku kwenye uongozi wa kimungu, uongozi wa kimungu una namna yake tofauti na namna duniani tunavyoweza kusimama na kuongoza. Mara zote ulimwenguni tunatamani sana kuwa na demokrasi, lakini Mungu huko juu yeye hana demokrasia. Yeye mara zote ana theokrasia. Ni uongozi wa kimungu kupitia watu kwa ajili ya Mungu. Sio uongozi wa watu kwa ajili ya watu, kwa njia ya watu kupitia watu. Ni uongozi wa Mungu kwa ajili, kupitia kwa watu, halafu kwa ajili ya yeye Mungu. Mnufaika wa mwisho wa uongozi wa kiroho ni Mungu na ufalme wake. Hilo ndio jambo ambalo tunahitaji kuliona. Na anasema ondoka katika jamaa yako, halafu ondoka katika nyumba ya baba yako. Huko kuna mifumo pia kwenye familia. Hatuwezi kuongoza kundi la Mungu kwa mfumo na kanuni za familia yangu. Sijui ninaeleweka? Au familia yako, au familia ya yule kiongozi. Ni lazima tutoke twende kwenye mifumo ya familia ya Mungu. Jamani, amina. Hilo ni jambo la kwanza. Kiongozi ni lazima atoke kwenye fikra, atoke kwenye mifumo, atoke kwenye mitindo mbalimbali ya kimaongozi au ya maisha yake ambayo inawezekana kabisa ikawa kinyume na makusudi na mipango ya Mungu. Inaomba tusimame. Tutaendelea tena na somo letu wakati mwingine. Wakati huu